Zangu Waislamu, leo ni siku tukufu, siku adhim, siku yenye baraka na kheri nyingi katika siku ya leo. Siku ya leo ni siku adhim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote ambao tumefikia katika siku hii. Jambo la kwanza ambalo mimi napenda kuelezea katika siku ya leo au kutoa nasaha ni kwamba siku ya leo ni siku adhim, na tunaambiwa katika riwayati ya kwamba atakayemkosea Mwenyezi Mungu katika siku hii ni kama mtu ambaye atakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu katika siku ya mwisho, siku ya hisabu. Hivyo jambo la kwanza kama nasaha ni kwamba wote tuliojaribu kufunga mwezi wa Ramadhani tumechukua kheri nyingi na baraka nyingi. Tumejitahidi katika harakati zetu, katika ibada zetu na visimamo vyetu, katika kupata usiku mtukufu na kheri zote tulizozifanya. Hivyo kwa harakati zote hizi tulizozifanya, tusije tukapoteza fadhila zote kwa kukosea katika siku kama ya leo, kwa maana ya kwamba mambo mabaya, mambo maovu yanakula mema kama jinsi moto unavyokula mbao au unavyokula kuni katika kuwaka kwake. Hivyo basi ukifanya mema mengi katika mwezi mzima ila ukaja kukosea katika siku hii moja ya leo, basi siku ya leo itakuwa ni kama kifutio au kama moto ambao utakula kuni zako ulizoziweka na ulizozikoleza kuanzia mwezi unaanza, na amali zako zote na misamaha yako yote utakuwa kama vile umeifuta, kwa sababu sasa hivi hii ni siku ambayo funga zetu zinatakiwa zipelekwe mbinguni, funga zetu ziweze kukubaliwa na kusamehewa madhambi yetu. Hiyo ni moja. Katika siku ya leo sio siku ambayo ya kuweza kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini kitu cha pili ni kwamba mwezi mtukufu huu umeisha. Kuna mambo mengi tumejifunza, kuna mambo mengi ambayo sisi tumeweza kuyaona na kuyajihimiza katika kuyafanya hata kama nafsi zetu zilikuwa hazitaki. Siku ya leo ndio siku ya kwanza ambayo inatakiwa sisi tuanze kudumu nayo. Yale mambo ambayo sisi tuliokuwa tukiyafanya katika mwezi mzima wa Ramadhani, leo ndio siku ambayo tunatakiwa tuanze kujibidiisha. Tuanze muendelezo. Isitokee siku ya leo ikawa ni siku ya sisi kupumzika kwamba sasa tumemaliza, leo ni siku ya Idi, tule na kulala. Lakini kitu muhimu ni kwamba baada ya siku ya leo, hii ndio siku ambayo tunatakiwa tuanze. Kama nilikuwa na uradi wangu leo natakiwa niendelee. Kama nilikuwa na swala zangu leo natakiwa niendelee. Nilikuwa na amali zangu zozote, leo ni siku ya kuanza na kuwapia nafsi yangu kwamba nataka nifanye yale mambo ambayo nilikuwa nikiyafanya katika mwezi wa Ramadhani, nilikuwa nikiyafanya katika harakati tofauti tofauti. Hayo ni jambo la pili ambalo sisi tunaweza tukalifanya kwa ajili ya kuweza kuimarisha funga zetu na kuweza kujua tunafika wapi na kuendelea wapi katika siku za mbele. Hilo ni swala la pili. Lakini siku ya jambo la tatu ambalo ni muhimu pia, tusiweze kusahauliana. Watu kama una ndugu yako una nani, hii ni siku ya kukumbukana, ni siku ya upendo, ni siku ambayo watu wanatakiwa tujumuike kwa pamoja tuweze kupata kheri na baraka pamoja na wenzetu. Mwenye kitu kidogo ampatie na mwenzake, mwenye zakatul fitri atoe awape na wenzake, kwa maana kwamba si wote ambao watakuwa na maisha sawa na si wote watakaokuwa na level sawa za kimaisha. Hivyo tuweze kusaidiana na kuweza kuangaliana katika kheri mbalimbali. Lakini pia Wakristo ni ndugu zetu, Wakristo ni jamii zetu, tuko nao pamoja, tunaishi nao vizuri katika nchi yetu hii. Basi tuweze kushirikiana nao pia, wala tusiwabague kwamba sisi ni watukufu sana wala kwamba wao ni waovu, kwa sababu Mkristo ambaye anapingwa au ataweza kuupinga Uislamu kwa kuupiga nguvu kwa mkono wake, kwa kuupiga kofi, huyo ndiye adui. Lakini Wakristo ni Wakristo safi, wala hawana ubaguzi, wala hawana kwamba wewe ni Muislamu wewe ni nani. Hivyo na sisi tusiweze kuwabagua, ili tuweze kuziimarisha imani zetu, ili na wao wawe wanaiona sisi kama kigezo bora ambacho wanatakiwa kukifata hata siku nyingine. Mimi naomba nisiongee sana wala kuwachosha, na mengi ya kuzungumza, lakini kwa muda wetu ambao tuko nao napenda niishie katika maneno haya. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh wa Eidul Mubaraka.